Wey, habari za saizi? Kwema.
Kwema.
Naona umetulia. Mida kama hii inapendeza sana ukikaa chini ya mti kwa ajili ya kupata upepo mzuri, manake hali ya hewa nzuri inavutwa sehemu nzuri. Kwema.
Kabisa.
Kwa majina naitwa Victor na natoka Smart Life. Smart Life leo tuna bidhaa ambazo tumekuja tunakuletea. Bidhaa hizi ni kwa ajili ya bodi za binadamu. Leo tuna mafuta haya. Haya ni mafuta, ni mazuri kabisa kwa ajili ya ngozi yako. Haya yanakufanya usiwe na vipele, usiwe na halala, usiwe na chunusi. Na kama ngozi yako ni ile ya kutoa majasho, basi ukipaka hiyo unakuwa unakauka kabisa na ngozi yako inakuwa nyororo. Kwa wale ambazo ngozi zinakuwa zimekakamaa, ukitumia mafuta hayo unakuwa na ngozi nyororo kabisa. Hiyo haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, na ni rafiki pia kwa watoto.
No. Anaitwaje?
Haya.
Naitwaje?
Jina lake. Haya ni mafuta ambayo yananukia na yana harufu nzuri kabisa, na harufu yake haimboi mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye ana mafua hata akisikia harufu ya hiyo hapo haitamkera kwa sababu haikwazi. Ni harufu ambayo inatumiwa na wanawake, inatumiwa na wanaume, na hata kwa watoto ni rafiki pia.
Sawa, sasa kwa mfano napaka, yananukia vizuri. Sasa kwa mfano napaka, mtu ananiuliza, bwana umepaka mafuta gani? Namwambiaje?
Na uzuri wa mafuta hayo ni rafiki sana kwa ajili ya ngozi yako, ni rafiki sana kwa watoto, ni rafiki kwa wanawake, ni rafiki kwa wanaume. Hata mama wajawazito wanapenda kuyatumia kwa sababu yanakuwa hayaboi wala kuleta kichefuchefu.
No.
Haya mafuta yameshika namba 1 Tanzania, yameshika namba 1 East Africa, yameshika namba 1 East Africa Mashariki na Kati kwa ubora wake, kwa sababu harufu yake haikeri mtu yoyote na yako kwa ajili ya matumizi ya watu wote. Watoto ni rafiki, wamama ni rafiki, wasichana ni rafiki, kila kitu.
Sasa nikiumwaje, namwambiaje mtu nimepaka mafuta gani?
Hiyo imetengenezwa na Watanzania kabisa na inatumia karafuu.
Hapa anaitwaje? Kuna sababu mtu anaweza akaniambia bwana aje, anaitwaje? Jue brand yake.
Lakini haya ni mazuri tu, ni mazuri kwa sababu hayakufanyi uchubuke, hayakufanyi usikie joto, hata ukipaka unakuwa uko comfortable. Unajua, angalia kitu bora, achana na majina. Majina watu wanaandikaga tu. Achana na majina, angalia kitu bora.
Sasa kwa mfano nimepaka nimeumwa, semaje nimepaka mafuta gani? Wewe haya anaitwaje? Mafuta ya nini?
Kuna
Sudi hata napomuonyesha mtu.
ukiachana na hayo, kuna haya makubwa. Hayo makubwa ambayo yanaitwa miku, hayo kwa ajili ya nywele, kwa ajili ya afya ya nywele yako. Nywele kama hii ukipaka hapa ndio kama ushakutana na zile nywele zinawaka. Watu wasema za Mwarabu, zile machotara machotara hizo hapo.
Ndo haya.
Na uchafu wote wa kichwani.
Sasa haya mimi siyataki.
Ni mazuri.
Haya mimi siyataki. Shika.
Okay. Haya, lakini kwa bei ya kawaida wanauzaga shilingi 25,000. Sisi leo tutakuuzia 10,000 kwa sababu tuko kwenye promotion.
Haya anaitwaje?
Jina lake. Kwa hiyo unataka kusema hiyo kwamba nikitaja jina unakuwa?
Yaani ningetaka kujua jina angalau tujue tunafanyaje biashara.
Si ndio maana nakwambia kama nikitaja jina si unakuwa unanunua.
Yote yanawezekana.
Jina lake. Ndio la Kiarabu. Ashibib.
Sema sina hela ndugu yangu, ningekuungisha. Sina hela.
Mama umesema hapa nikitaja jina unakuwa umenunua.
Sina, wewe pita tu siku nyingine. Si bado mnazunguka zunguka watu wa promotion.
Hii inaisha leo, promotion yake inaisha leo. Na amebakia machache sana.
Maisha leo. Wewe ungechukua tu. Mimi nipo.
Kwa una hela kununua hiyo.
Sina kwa kweli.
Kwa tuko tunasumbuana. Si ulisema utanunua wewe?
Pita pita.
Kuharibia watu tu mudi zao za biashara.
Mteja ni mfalme ujue.
Jei.
Vipi?
Safi vipi bwana?
Shwari.
Unajua nini? Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee mara moja kidogo.
Kitu gani?
Unajua yule mkeo yule?
Mke wangu.
Sasa unajua sio kwamba nakwambia hivi kwa ubaya, hapana.
Ndio.
Sikwambii labda mgombani, sijui labda namfanyia fitna, hapana.
Kweli.
Sema unajua kuna mambo mengine mimi kama msichana na nikiyaona anayoyafanya yule mkeo, kiukweli mimi nakuwa sipendi.
Kweli kweli.
Nikiona wewe hapo brother yangu Jay, hauna baya lolote wala hujawahi kufanyiwa baya lolote. Mtaani kote unaheshimika nini. Sasa nikaona kwa nini yule mpenzi wako anafanya hivi?
Kwa nini anafanya haya yote?
Anafanyaje?
Jana
Eh.
tulikuwa tumeenda, nilikuwa ninaenda zangu huko chini.
Mm.
Nikakutana na wale wakaka wale wa pale juu pale.
Mm.
Wale wa pale wale.
Mm.
Ja.
Ah, pale saluni pale.
Hao.
Ndio.
Sasa jana kuna sehemu walikuwa wanaenda pale club.
Ah, eh.
Sasa na mimi nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa naelekea mitaa pale pale.
Mm. Ah, ndio. Mm.
Sasa nilivyofika hapa chini chini, tukawa tunaongozana wote, tukawa watatu.
Mm. Mm.
Tukawa tunaongozana ongozana, tumeenda kule mbele nikakutana na mkeo.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wameungana na lile kundi ambalo nilikuwa nafuatana nalo mimi. Alafu pale tena kulikuwa na wengine.
Ah.
Kwa hiyo wote wakaungana wakawa wameingia wapi?
Eh, bwana.
Klabu.
Babu. Du.
Sasa hivyo kwa naingia klabu mimi nikasimama kwa pembeni tu hivi nikasema ngoja niangalie kitu gani ambacho wanafanya.
Mm. Mm.
He. Nilichojionea hatari. Akaanza kunywa. Wamekunywa wamekunywa, mkeo anakatika mauno.
Ah, kawaida hiyo.
Ni anakatika mauno. Unajua anakatika mauno?
Ndio.
Baa nzima anamwangalia yeye.
Ah?
Yaani baa nzima anamwangalia yeye mpaka nashangaa. Hivi yule mwanamke kwa nini anafanya hivi? Hivi kwa nini anamdhalilisha jamani braza yangu Jay?
Mm. Kawaida hiyo.
Na wakati wewe hapo mtaani kote kila mtu anakujua wewe ni mwenye heshima.
Mm. Mm.
Muda wote wewe ni mtu mwenye hekima na busara na nidhamu tele.
Mm.
Kwa nini anakudhalilisha? Sasa baada ya hapo sasa
Mm.
sijui nikwambie,
Ah, niambie tu. Kilikuwaje? Au?
katoka na wale vijana wawili wote, na ninavyoambiwa kaenda kuishi nao wote. Wote kaenda kuishi nao.
Ah? We.
Kwa hiyo ni mpenzi wako kana tabia chafu mbaya, yani da, hata simuelewi.
Mm. Ah, kawaida. Kawaida tu hiyo. Kawaida tu. Kawaida. Kwa hiyo kaenda kulala nao
Wote.
wote wawili? Ah, kawaida hiyo. Kawaida sana.
Kawaida.
Eh, kawaida yake. Si mke wangu? Kawaida.
Kawaida tena.
Ah, kawaida. Kawaida yake. Si wawili? Kawaida yake. Hiyo kawaida yake. Eh, kawaje? Mm.
Amna, ndio hivyo tu yani. Nilivyoona vile nikaona sio mbaya, nikae nalo moyoni.
Eh. Eh.
Bora nije nikufikishie wewe kaka yangu, lakini naona unasema kawaida.
Ah. Kuoni hilo tu. Ah, kawaida. Mimi namjua vizuri yule, si mke wangu wa ndoa yule. Namjua kawaida yake hiyo. Kwa hiyo ikawaje? Baada hapo.
Ndio hivyo tu yani, hiyo alivyotoka wakawa wameenda zao, mi nikawa nimerudi.
Ah. Eh. Ah, kawaida. Umesikia wewe, usijali wala ni mimi mke wangu namjua. Kawaida yake hiyo. Basi mimi ngoja nielekee kwenye shughuli shughuli zangu hivi. Unajua tena kumesha kucha kutafuta. Eh, ngoja nielekee kwenye shughuli shughuli zangu bwana. Tutasomana bwana. Au vipi?
Sawa, lakini ni wawili ujue.
Ah, si ndo wawili ameenda kulala nao? Ah, kawaida. Kawaida hiyo. Kawaida sana. Mke wangu, si mke wangu? Ah, namjua kawaida hiyo. Baadaye basi. Kawaida hiyo.
Ah.
Hiyo kawaida yake.
Ah, ese. Leo mimi hapa nimevaba.